Mtazamaji wa Mandai Online TV, najua unafahamu kwamba klabu ya Yanga tayari imezindua jezi zake mpya ambazo watazitumia katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jezi ambazo ziko na jina la mdhamini mwingine ambaye atahusika na amewadhamini Yanga katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho. Baada ya jezi hizo kuzinduliwa leo, SportPesa amejitokeza hadharani na kuchukizwa na kitendo hicho ambacho viongozi wa klabu ya Yanga wameruhusu mdhamini mwingine kukaa kwenye jezi eneo la mbele, sehemu ambapo wao kama mdhamini mkuu wanatakiwa wakae. Na kwa mujibu wa taarifa ile inaeleza kwamba Yanga walifanya mazungumzo na SportPesa, lakini SportPesa wao wakawashauri wamtumie mdhamini gani, yani waeke neno gani hapa, wakasema waeke Visit Tanzania, lakini kwa upande wa Yanga wakaona kwao haina maslahi na wakapokea ofa kutoka kwa mdhamini mwingine. Sasa taarifa kutoka SportPesa inaeleza hivi: SportPesa imesikitishwa sana na uamuzi uliochukuliwa na uongozi wa Young Africa Sports Club kwa kukiuka makubaliano yetu ya kimkataba na kuzindua jezi mpya zenye jina la mfadhili mwingine. SportPesa inapenda kuwafahamisha wateja wake na umma kwamba bado ni mdhamini mkuu wa klabu hiyo na ina haki ya kipekee ya kuwa kifuani mwa Yanga kwa miaka ya soka 2022 hadi 2025. Ombi la Yanga kupata mfadhili mwingine kwa ajili ya hatua inayofuata ya mashindano ya CAF ilikuwa kukiuka makubaliano yetu na ilikatisha tamaa sana ilipowasilishwa kwetu. SportPesa inafahamu kikamilifu maagizo na sheria za CAF kuhusu utangazaji, ufadhili uliopo na ulikuwa inatumia kauli mbiu ya Visit Tanzania kuchukua nafasi yetu ili kufuata masharti yanayohitajika kutoka kwa CAF. Kampeni hii mbadala ya Visit Tanzania ilifanikiwa kuitangaza nchi nzima kwa misimu miwili iliyopita ya CAF, lakini pendekezo letu lilikataliwa kwa kuwa klabu ilikuwa tayari imeamua kuuza haki hizi bila kujali masharti ya kimkataba yaliyopo na SportPesa. SportPesa inahifadhi haki yake ya kuomba fidia na msaada kutoka kwa mamlaka husika kwa uharibifu uliosababishwa. Hii ni taarifa ambayo SportPesa leo wameitoa kwa umma, taarifa ambayo imeleta sintofahamu kwa mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga. Nikujuze tu, Yanga baada ya kuzindua jezi hizo ambazo wengi wametolea maoni yao kwamba ni moja kati ya jezi nzuri, jezi kali, licha ya kuwa na mgogoro huo, lakini jezi hiyo imeuzwa kwa thamani kubwa, ambapo pisi moja ni shilingi 50,000 na wanaziuza katika makao makuu ya klabu ya Yanga. Hii ni Mandai Online TV, tunaifuatilia taarifa hii ili tuweze kukujuza kwa undani zaidi nini kauli ya Yanga baada ya tamko hili kutoka kwa SportPesa ambaye ni mdhamini mkuu wa klabu ya Yanga.